Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, siku moja mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kuchezea kichapo kikali cha mabao 3-0 kutoka kwa KMC kwenye mechi ya kirafiki, watani zao wa jadi Simba Sports Club leo wamejibu mapigo kiaina mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya maafande wa Transit Camp ya jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo ilichezwa majira ya saa 3:15 asubuhi katika viwanja vya Mo Simba Arena huko Bunju jijini Dar es Salaam, wenyeji Simba waliibuka na ushindi huo huku wakitawala mchezo huo kwa muda mrefu kulinganisha na Transit Camp ambao Jumamosi waliweza kucheza mchezo na kutoka sare ya bila bila kufungana na Azam FC katika mechi ya kirafiki, lakini pia walishatangulia kuweza kucheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na wakaweza kufungwa kwa mabao 3-0. Simba walitangulia kupata mabao matatu ya haraka ndani ya dakika 20 za mwanzo kupitia kwa Deo Kanda aliyefunga katika dakika ya 3 ya mchezo, kisha wakaongeza la pili kupitia Gerson Fraga Vieira katika dakika ya 15 na dakika 2 baadaye Brazil mwenzake Tyrone Santos akaweza kuiandikia Simba Sports Club bao la tatu. Muda mfupi kabla ya filimbi ya mapumziko, Hamadi Habibu alifungia Transit Camp bao la kwanza na dakika 45 za kwanza zikamalizika Simba ikiwa inaongoza kwa mabao matatu lakini Transit Camp wakiwa na bao moja. Kipindi cha pili kiliweza kuanza kwa Simba kupata bao la 4 kupitia kwa Meddie Kagere dakika ya 46 ya mchezo, na hii ni dakika 8 baadaye Transit Camp walifunga bao la pili kupitia kwa Nisile Kisimba alipachika bao hilo kutokana na mkwaju wa penalty mnamo dakika 64, na penalty hiyo iliweza kutolewa na mwamuzi wa mchezo Said Pambalelo mara baada ya Ibrahim Ajib Migomba kuweza kuunawa mpira katika eneo la hatari kwa kipindi ambacho Simba ilikuwa ikishambuliwa. Katika mechi hiyo Simba mbali ya kupata ushindi walionekana kumiliki mpira kwa muda mrefu wakipigana pasi ndefu ndefu, lakini pia fupi fupi, wakishambulia mara kwa mara kuliko kulinganisha na wapinzani wao wanaoshiriki ligi daraja la kwanza. Muda mwingi Transit Camp walionekana kukamia na kucheza soka la mabavu mara kwa mara wakitumia nguvu na hata kucheza rafu nyingi katika kuwakabili wachezaji wa Simba ambao walionekana kucheza mpira mara nyingi, lakini pia kutumia akili kuliko nguvu mara nyingi. Kwenye mechi hiyo Simba walianza na wachezaji Beno David Kakolanya, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior upande wa kushoto, Erasto Edward Nyoni, Yusuf Mlipili, Tyrone Santos, Rashid Juma, Gerson Fraga Vieira, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere pamoja na Deo Kanda. Katika kipindi cha pili Simba walifanya mabadiliko ya wachezaji watatu ambapo walitoka Beno Kakolanya na kuingia Ali Salim, Rashid Juma na kuingia Cyprian Kipenye, na baadaye alitoka Deo Kanda na kuingia Ibrahim Ajib Migomba, na hapo Simba ikawa imemaliza zile substitution ambazo walizipanga kufanya. Sasa tukiachana na mchezo huo ambao umechezwa siku ya leo tarehe asubuhi majira saa 3:15, Simba pia wana mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya KMC ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Mo Simba Arena, na kama jinsi ambavyo inafahamika KMC walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu 2020, na baada wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana Jumapili, lakini leo watakuwa na mchezo tena na Simba, mchezo wa kirafiki ambao utachezwa saa 10 jioni, majira ya saa 10 jioni kama jinsi ambavyo ratiba imeweza kuoneshwa na pages mbalimbali za Instagram za KMC, lakini pia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wameweza kuripoti tukio hili ama mchezo huu ambao utachezwa katika viwanja vya Mo Simba Arena kwa ajili ya kujiweka fit. Unaweza ukajiuliza kwa nini Simba waweze kucheza mchezo siku ya leo tarehe 8 majira ya saa 3 asubuhi, lakini pia wacheze mchezo mwingine jioni majira ya saa 10 jioni. Pengine hii ni kutokana na upana wa kikosi ama jinsi gani ambavyo mwalimu anahitaji kutengeneza ile fitness ya haraka haraka kwa wachezaji wake na ili kuweza kuepuka changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwakumba. Lakini pia nafikiri utakuwa unafuatilia kama KMC jana walikuwa na mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri wakaweza kupata ushindi, lakini pia Leo atakuwa na mchezo huo dhidi ya Simba tena katika viwanja hivyo vya Mo Simba Arena. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza fitness, kwa sababu wachezaji wamekaa muda mrefu sana hawajaweza kucheza, na ni chachu kwa mwalimu kuweza kuwa anafanya rotation ya kikosi na kujaribu wachezaji wote ambao wanatakiwa kucheza katika kikosi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanywa kiufundi bila kutizama jinsi gani ambavyo wachezaji watakuwa pengine wanachoka au nini, lakini yote ni kujaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa na fitness ya hali ya juu, lakini pia kuweza kuongeza uwezo wa wachezaji kucheza mechi, kwa sababu kitu ambacho kinakosekana ni match fitness. Kwa hiyo hiyo inapatikana kwa kucheza michezo pekee, hamna match fitness ambayo inapatikana kwenye mazoezi. Match fitness zinapatikana katika kucheza mechi. Kwa hiyo ndio maana walimu wanajaribu kuweza kuleta vikosi mbalimbali kwa ajili ya kucheza michezo hii. Na ukitizama katika kikosi cha Simba ambacho kimecheza asubuhi, kuna watu hawajashiriki kabisa kwenye mchezo huo. Ukitizama mtu kama Aishi Salum Manula hajaweza kushiriki mchezo huo, Haruna Shamte hajaweza kushiriki kabisa mchezo huo, Gadiel Michael Kamagi hajaweza kushiriki mchezo huo, lakini Erasto Nyoni, Mlipili wamecheza, Kennedy Wilson Juma hajaweza kushiriki huo mchezo, Jonas Mkude kwenye kiungo cha kati hajaweza kushiriki huo mchezo, John Raphael Bocco nahodha hajaweza kushiriki mchezo. Kwa hiyo hiyo ni nafasi yao. Kina Francis Kahata hawajaweza kushiriki mchezo. Yote sasa ni nafasi ya mwalimu kuweza kuwajaribu hao ambao hawajaweza kupata nafasi katika mchezo wa asubuhi dhidi ya Transit Camp, kwamba wanakuja kupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo huo dhidi ya KMC na kuweza kujaribu kufanya rotation kwa baadhi ya nyota ambao pengine walicheza asubuhi lakini bado wanaonekana kuwa fit na anaweza pia akawapa nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo wa jioni. Hiyo ni kitu ambacho kitaongezea ile level ya kushindana wachezaji wake, lakini pia kujiweka fiti tayari kwa michezo ya ligi, kwa sababu kama usipopata fitness sasa hivi kwenye michezo ya kirafiki, basi usitegemee utaweza kupata fitness kwenye michezo ya ligi ambayo inaonekana imebakia michezo 10, lakini yenye changamoto kubwa sana mara baada ya ratiba kuweza kuwafanyiwa mabadiliko, na sasa ratiba itachezwa nyumbani na ugenini kama ilivyo kawaida. Na Simba imekuwa inasubiria michezo mitano tu iweze kutangazwa bingwa, lakini michezo ambayo iko mbele yake ni michezo migumu na inahitaji mwalimu kuwa na plan zaidi ya moja kwa ajili ya kutekeleza michezo hiyo. Ukiangalia mchezo dhidi ya Ruvu hauna tabu sana pengine kwa sababu ni uwanja wa nyumbani, lakini kuna michezo miwili ya kanda ya juu kusini kule mkoani Mbeya ambapo wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia wana mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ni michezo ambayo inahitaji mwalimu awe na plan zaidi ya moja kwa ajili ya kudevelop kikosi chake kiweze kupata alama tatu katika michezo hiyo, na endapo atafanikiwa kupata hizo alama, basi atakuwa amesalia na mchezo mmoja tu akitoka kule kanda ya juu kusini, basi atakuwa amesalia na mchezo mmoja kwa ajili ya kutangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo ndo changamoto ambayo anayo mwalimu Sven Vandenbroeck, japo watu wengi wanadhani kwamba ameshamaliza kazi yote kwa Simba kuweza kutoa ubingwa, lakini kazi ambayo yuko nayo ni kuhakikisha anatoa ubingwa huo mapema na kuweza kuwaimpress mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, viongozi ambao wote wana matarajio ya kutoa ubingwa. Lakini ukitoa mapema inakuwa ni heshima kubwa na inapunguza pressure kwa mashabiki wako, unapunguza pressure kwa wachezaji na wanakuwa wanamaliza msimu wakiwa na nguvu na ari zaidi. Lakini pia so far tumeweza kushuhudia sasa kikosi kizima cha klabu ya soka ya Simba ukimtoa Rafael Dinshi Bob ambaye hajaweza kuwasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini wengine wote tumeweza kuwaona na pengine tunaweza kuwaona kwenye mchezo huu wa baadaye dhidi ya KMC. Lakini pia tunaweza kushuhudia sasa kikosi cha Simba kikiwa full tunasema mziki huko kamili gado na hakuna injury, wachezaji wote wanaonekana kuwa fit. Kwa hiyo sasa ushindani wa namba utakuja kwa zile kwa level ambayo inahitajika na mwalimu anaweza akaenjoy namna ya jinsi ambavyo ushindani. Tumeona eneo la beki ama eneo la ulinzi leo likiwa lina ushindani wa kutosha. Ukitizama alikuwa Erasto Edward Nyoni, alicheza Tyrone Santos, amecheza Yusuf Mlipili katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto jinsi ilivyo. Bado kuna Kennedy Wilson Juma ambaye yeye anaweza akacheza pengine mchezo wa baadaye kwa sababu mchezo huo wa mapema hakuweza kushiriki. Kwa hiyo ushindani wa namba utakuja kwenye level ambayo itampa mwalimu Sven Vandenbroeck kuamua ni nyota gani ambao wataweza kushiriki. Lakini pia tumeona wa Brazil Gerson Fraga akicheza amefunga goli, Tyrone pia amecheza amefunga goli. Kwa hiyo zote ni njia za kumimpress mwalimu Sven ili aone jinsi gani ambavyo ataweza kuwatumia katika njia tofauti tofauti na mechi tofauti tofauti ambazo atakuwa anashiriki za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuhakikisha kwamba Simba wanarudi kwenye ile level ya ushindi na kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama jinsi ambavyo malengo yao wameweza kuyaainisha mara baada ya ligi kuweza kutangazwa inarejea. Hebu nipe mawazo yako, unazungumziaje suala hili la Simba kuweza kucheza mchezo asubuhi lakini pia kucheza mchezo mwingine siku hiyo hiyo dhidi ya KMC wana Kino Boys wa jijini Dar es Salaam?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.